Na mtazamaji, tuko Chamanangwe kama kawaida, na unajua Chamanangwe ndiko sehemu ambako maadhimisho ya siku ya chakula hufanyika kila mwaka, na hapa niko na Mheshimiwa Waziri mwenye shughuli yake, mwenye shughuli ya wizara, yeye ndio mbeba maono tunasema kwa lugha ya kitaalamu. Mheshimiwa Waziri, tumekuwa hapa Pemba kwa siku ya leo, lakini tumeona hamasa ya ushiriki ni kubwa kwelikweli, hususan kwa taasisi mbalimbali ambazo zimeshiriki. Hii ina maana gani kwa wizara na kwetu kwa ujumla?
Kwa ujumla, mimi niseme tu kwamba tukio kubwa hili ambalo limetukutanisha hapa kisiwani Pemba, ambalo lengo na madhumuni tunakuja kuadhimisha siku ya chakula duniani, ambapo Zanzibar na sisi tumekuwa tukiungana na dunia katika kuadhimisha siku hii muhimu ambacho imechaguliwa rasmi na Shirika la Chakula Duniani kwamba ni siku kila inapofika tuweze kusherehekea. Lakini hii tukisema tunasherehekea, maana yake ni kwamba tumekuja kuwa tunafanya shughuli mbalimbali, na moja ni kuwakumbusha watu kwamba kujua mpangilio wa lishe ambao kila mmoja aweze kuona umuhimu wa chakula na mpangilio mzima wa chakula.
Sawa sawa. Mheshimiwa, kesho ni siku muhimu sana kwetu sisi Wizara ya Kilimo. Kesho ni ufunguzi wa maonesho haya. Tunayo furaha Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kwa heshima kubwa ndiye mgeni rasmi ambaye atafungua rasmi maonesho haya mpaka tarehe 19, na kama inshallah tukiongeza siku itakuwa ni njema zaidi. Zungumza na wananchi ambao wanatutazama sasa hivi, kesho wafike muda gani, waje kushuhudia nini hasa, hususan Makamu wa Pili wa Rais atazungumza.
Kesho ni kwamba tumemwalika Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais ambaye ndiye mtendaji mkuu wa shughuli za serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ikiwa yeye ndiye mtendaji mkuu wa shughuli za serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, maana yake ana maelekezo ya kutosha ambayo yanatokana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kuja kuweza kuwaambia wananchi, wakulima pamoja na wananchi wote watakaohudhuria katika maonyesho haya. Kwa hiyo ninachowasihi na kuwanasihi wananchi wenzangu waweze kuhudhuria kwa wingi katika maonyesho haya ili kusudi yale maelezo au maelekezo ya Mheshimiwa Rais waje wayasikie mwenyewe, ili kusudi kila mmoja aweze kuona nini ambacho serikali inaendelea kuwajibika kutengeneza fursa hii. Maana yake wengine wanaweza kujua, wanataka kuuliza pengine fursa hii, mkusanyiko huu umesababishwa kwa makusudi na ni fursa ambayo imetengenezwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na imeweza kutoa fedha kwa ajili ya kutimiza jambo hili. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba kama mtawala, kama kiongozi mkuu wa shughuli za serikali anakuja hapa, maana yake ni kwamba amebeba maono na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ni vyema kuja kutembelea katika maeneo haya ili kusudi aweze kushirikiana nasi mwanzo mwisho. Kuanzia saa 2 asubuhi shughuli yetu tunatarajia kuanza, na itakapokuwa imeanza tunatarajia itamaliza mapema, kwa maana tunategemea saa 6:30 inshallah, panapojaliwa, tukio rasmi la ufunguzi litakuwa limeshafanyika. Shughuli itakobaki ni sasa ni wananchi watapata nafasi kutembelea, lakini kabla ya kwenda kutembelea wawe tayari wameshasikia serikali yao nini inaelekeza kwa sisi kama wasimamizi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais katika wizara hizi au hasa wizara hii ya kilimo, nini ambacho atatupa maelekezo ili kusudi tuweze kusimamia. Kwa hiyo na wizara nyingine zitakuwepo. Kwa hiyo zitakuwepo, maana yake ni kwamba ujumbe huu utagusa, tutaelekezwa sote watendaji au wasimamizi wakuu wa wizara zetu ili kusudi tuone kwamba utekelezaji wake. Kwa hiyo fursa hii ni muhimu sana. Kwa hiyo wakulima baadaye, watu ambao watakuja kujitokeza hapa baada ya kufika saa 6:30, sasa ni kwamba shughuli uzinduzi rasmi umefanyika, na sasa utatupa nafasi tuzungukie, lakini tukibeba na yale maono ya serikali ambayo tumepewa, ili kila mmoja atafute fursa anayopenda yeye mwenyewe, achague bidhaa gani, mazao gani anaweza kuzalisha katika eneo la ukubwa gani, kwa sababu nataka kuwatoa shaka wananchi kwamba Zanzibar licha ya kwamba tuna maisha ya visiwa, lakini eneo dogo linaweza likatumika likazalisha mazao yaliyo mengi na tukaona ufanisi wake, na hili itatusaidia. Serikali imeendelea kuwajibika, imekuleta maji hapa, imejenga barabara na inaendelea kujenga masoko. Maana yake ni kwamba bidhaa za kilimo zitakazalishwa mwisho wa siku zitamalizia Kwenda kupelekwa kwa walaji, lakini kupitia masoko ambayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuyajenga.
Tunataka kusikia kutoka kwa mtendaji mkuu wa serikali nini hasa atazungumza, hususani katika mustakabali wa chakula, lakini mustakabali wa kauli mbiu hii ambayo imelenga masuala ya haki na maisha bora ya sasa na ya baadaye, kuhusiana na mustakabali mzima wa chakula na masuala mengine yanayohusu mnyororo wa thamani, hususani kwenye suala zima la chakula. Na wizara yetu inashirikiana vizuri kabisa na taasisi hizi za kimataifa kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri, wakiwemo FAO ambao tunasema wao ndio kinara wa siku hii kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, lakini tunazo taasisi kutoka hapa Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba, lakini vile vile tunazo taasisi kutoka Tanzania bara na kikubwa tunazo taasisi kutoka nje ya nchi ambazo zimeshiriki hapa. Wajasiriamali, wafanyabiashara wamekuja kuexhibit, kuonyesha na kuona namna gani swala la maonesho linakuwa vizuri. Mimi nitakuwa hapa kwa muda wa siku zote kukuhabarisha nini kitaendelea zaidi, na kama nilivyoanza kuhabarisha tangia asubuhi tunatoka Unguja na hapa tumefika, lakini bado tutaendelea kukuhabarisha nini ambacho kinatendeka hapa. Mimi ni Johnson Baba kutoka Idara ya Habari na Mawasiliano, Wizara ya Kilimo. Asante sana.